Kutokana na kilio cha wakulima kuingia hasara kipindi cha mafuriko ama kiangazi, huku wakiingia gharama zaidi kwa sababu ya mazao yao kuharibika, kilio hicho kimewafikia wadau wa sekta ya kilimo nchini na kuwarahisishia wakulima kwa kuwapa bima mazao na kuwakopesha fedha kwa ajili ya kulima, lakini kuwatafutia masoko bila mkulima kuteseka tena na kuumiza kichwa. Na hapa tunaye Winston Odhiambo ambaye anatuelezea zaidi hatua hiyo, kwa nini wameikusudia katika sekta ya kilimo nchini.
Leo tuna furaha kutangaza kuwa kupitia mpango wa Africa Connect tutakuwa tukitoa bima ya mazao, crop insurance cover, kwa maelfu ya wakulima wa Tanzania kupitia kampuni ya bima ya Jubilee Insurance. Africa Connect ilizinduliwa mwaka wa 2022 na wakulima wa mpunga hadi ya 83,000 ambao wamejiunga na mpango huo wanaendelea kunufaika na huduma za kifedha, upatikanaji wa mbolea bora, huduma za ugani pamoja na soko la uhakiki kwa mazao yao. Kwa mwaka wa 2022 zaidi ya takriban bilioni 1.1 ilitolewa kama mkopo wa pembejeo kwa wakulima 1400 kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Morogoro. Tayari tushaanza kutambua wakulima wengine wapya kwa mwaka huu wa 2023 katika mikoa mingine yote. Kutoa bima ya mazao kwa wakulima wa Tanzania ni hatua kubwa kwetu tunaposhughulika kuwawezesha wakulima kupata riziki yao na kulinda usalama wa chakula. Kwa kujiunga na Africa Connect, kampuni ya Jubilee Insurance inaongeza msukumo wa kufanya kilimo Tanzania kuwa thabiti na chenye fedha. Kwa mafanikio dhahiri yaliyopatikana mwaka wa kwanza, mpango wa Africa Connect utatanua wigo na huduma zake kwa wakulima wengi zaidi mwaka huu. Hivyo tunao furaha kutangaza leo kuwa mbali na wakulima wa mpunga mwaka 2023, Africa Connect itawaorodhesha wakulima wa mahindi, kahawa, viazi, bambata na alizeti. Napenda kuwashukuru washirika wengine wa mpango huu wa Africa Connect ambao ni Benki ya Equity, Corteva, Wakala wa Taifa wa Uzalishaji na Uendeleshaji wa Mbegu za Kilimo, Agriculture Seed Agency na kampuni ya Musa Wilmar Rice Miller Limited na Jubilee Insurance ambaye amekuwa mshiriki mpya kabisa kujiunga na mpango huo unaotoa suluhisho la uhakiki katika kuongeza tija kwa wakulima. Asanteni.
Kutoa mikopo midogo midogo kwa vikundi vya wakulima na wakulima mmoja mmoja, ambayo imewasaidia kupata mbolea, kupata pesticides kwa ajili ya kukinga mazao yao na wadudu. Na katika mpango huu kikubwa ambacho kimeweza kuwa ni mafanikio, wakulima wameweza kupata mbolea kwa wakati mwafaka, kwa bei nzuri, na wakulima wengi ambao walikuwa hawajafikia mfumo wa kibenki wameweza kufikia mfumo wa kibenki kwa njia rahisi, kwa gharama nafuu. Kutoka kwenye kulima ekari chache wameweza kulima eka 5 mpaka eka 20, wale wakulima ambao walikuwa wanalima eka 1, eka 2. Na mikopo ambayo sisi benki ya Equity tumetoa mwaka jana wakati tumeanza mpango huu, tuliweza kufikia wakulima 4600 ambao walikuwa hawajawahi kabisa kuingia kwenye benki wakaweza kupata mikopo. Na nashukuru kwamba wakulima ambao waliweza kunufaika na programu hii, leo hii tunazungumzia wametoka kuvuna mahindi gunia 15 kwa eka mpaka kufika gunia 40 kwa eka. Kwa hiyo unaweza ukaona mafanikio imekuwa ni mara tatu zaidi kutoka kwenye ule uzalishaji wao wa mwanzo.